Msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha, na leo tuendelee na simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 16. Jafet alikaa kimya kwa muda, maana hakujua kama aendelee kuongea naye ili aonane naye au aipoteze tu hii simu. Kama alivyoambiwa na mama yake, basi huyu baba akamwambia tena.
Jafet, mimi ni baba yako, nahitaji kuonana na wewe.
Basi Jafet hakutaka matatizo sana, akaona ni vyema akutane na huyu baba yake bila kumwambia mama yake. Basi akamtajia maeneo aliyokuwepo, kisha baba yake akamuuliza.
Kuna baa karibu hapo ili tukutane hapo? Ndiyo baba, ipo karibu.
Basi Jafet alikubaliana kuonana na baba yake. Ingawa alijua kuwa atakuwa kinyume na mama yake, ila hakuwa na namna kwa huu muda zaidi ya kukubaliana tu na huyu baba yake. Kwenye mida kama ya saa 2 usiku Jafet alitafutwa tena na baba yake na kukutana naye kwa huu muda kwenye baa ambayo ipo maeneo ya karibu na hostel anayoishi Jafet. Basi Jafet na baba yake walikumbatiana hapa, maana sio kwamba hamjui, ni anamjua, ila hajaishi naye sana na baba yake hajamtunza. Basi walikaa sasa kwa ajili ya mazungumzo.
Kwanza mwanangu, nafurahi sana kukuona mwanangu. Leo nitakwambia kisa cha mimi na mama yako kutokuwa pamoja.
Kisha muda kidogo alifika mhudumu kwenye haya maeneo ambayo Jafet alikuwa amekaa na baba yake. Basi mhudumu akamuuliza Jafet, "Samahani kaka, nikuletee kinywaji gani?"
Naomba uniletee soda yoyote ile nyeusi.
Kisha mhudumu akamuuliza baba Jafet, "Nikuletee kinywaji gani baba?"
Mimi niletee hapa bapa.
Jafet akashtuka na kumuuliza baba yake.
Bapa ndio kinywaji gani?
Baba Jafet akacheka na kusema.
Huyu mhudumu ameshanielewa, utaona tu akileta.
Basi mhudumu akaondoka na wao wakaendelea na maongezi. Na baada ya muda mhudumu alirudi na vinywaji na kuwapatia. Hapo ndipo Jafet aliposhtuka kidogo.
Du baba, unakunywa konyagi? Inaunguza maini hiyo.
Baba Jafet akacheka na kusema.
Nimeanza kunywa hii toka nikiwa mdogo kabisa, na sasa nimekuwa mtu mzima. Sijawahi kuugua ama kuungua hayo maini. Hizo ni propaganda za watu tu kutaka kuharibu biashara za wenzao. Hata hayo masoda mnayokunywa yanasemwa sana kwenye kuleta kisukari, ila watu wanaendelea kunywa kila siku.
Kisha baba Jafet akacheka na kumimina kinywaji chake na kuanza kunywa. Monica leo hakuondoka hapa kwa Jenifa, maana alikuwa akimtia moyo kwa yaliyokuwa yameendelea katika maisha yake. Basi Jenifa muda huo akapigiwa simu na alipoangalia aliona ni mama yake Jafet, kwa hiyo akapokea na kumsalimia. Sasa mwanangu, naomba unisaidie jambo moja. Jambo lipi hilo mama? Unajua mimi nilikuwa na matatizo na baba yake Jafet. Sasa huyu mzee hajahusika kabisa na malezi ya wakina Jafet, yani sijui hata shilingi 10 yake. Halafu nasikia kuwa anataka kuja mjini ili akutane na Jafet. Kasikia mtoto yupo chuo ndio anajifanya mtoto mtamu. Sasa nakuomba sana mwanangu, fanya juu chini na umtafute Jafet ili asikutane na yule mzee. Yaani wewe mshawishi sana Jafet ili asikutane kabisa na yule mzee. Kama ikishindikana, naomba uniambie mwanangu, nakutegemea sana kwa hilo Jeni. Sawa mama, nitalifanyia kazi hilo. Sawa. Tena lifanyie kazi sasa hivi, maana yule mzee akili zake yule da.
Baada ya muda Jenifa alimaliza kuongea na mama Jafet na kumweleza Monica, kisha kaanza kumwambia kuwa wakamtafute Jafet ili wamshawishi asikutane na baba yake. Basi Jafet aliendelea kuongea na baba yake hapa, ambapo Jafet alimuuliza baba yake.
Hivi baba, ni sababu gani ambayo ilikufanya ututelekeze baba? Kwanza mnisamee zaidi ama mumsamee zaidi bibi yenu, yaani mama yangu mimi. Kivipi baba? Unajua mimi nilimuoa mama yenu kwa lazima tu. Yaani familia yangu nzima walikuwa hawamtaki kabisa Recho kuwa mke wangu. Walimkataa kabisa wakishinikizwa na mama yangu. Ila mimi nikafanya kiburi na kumuoa Recho sababu ndiye mwanamke ambaye nilimpenda. Huwezi amini. Ndoa yangu na Recho haikuhudhuriwa na ndugu zangu kabisa. Niliumia sana mimi, ila nilimuoa na kuishi naye. Mungu ni mwema, tukabahatika kupata wewe ambao mama yako Recho aliamua kukupa jina la marehemu baba yake la Jafet. Mimi sikupinga na sikuona kama ni vibaya, kwani alikuwa anamwenzi baba yake, ila familia yangu walichukia sana na kusema mwanamke amenipanda kichwani, haya inatoa majina ya watoto. Basi sijui ni kitu gani kilitokea kwangu, nikasongwa na familia yangu na kuifuata yenyewe, nikamwacha mama yako akihangaika na wewe. Nilikuwa naumia moyo, ila sikuwa na namna. Nikabahatika kuwatoroka tena familia yangu na kukutana na Recho, na hapo tukabahatika kupata mtoto mwingine wa kike, ndiyo yule mdogo wako Martha, ambaye alipewa jina na mama yako na ni jina la marehemu mama yake. Napo sikuwa na tatizo, kwani alikuwa kimwenzi mama yake, ila kwenye familia yangu walichukia sana, ila sikuacha kuwa na Recho. Basi nilitokomea, ila nikarudi tena kwa Recho na akabahatika kupata mtoto mwingine na kumpa jina Luka, ambaye ni jina la kaka yake. Hapa kidogo sikuelewana naye, kwa nini amuite mtoto jina la kaka yake? Akasema kuwa kaka yake ndio msaada kwake. Nikachukia na kurudi kwenye familia yangu kwa ujinga wangu, na hapo ndipo nikashinikizwa kuoa mwanamke mwingine tofauti na mama yako, yani Recho. Najilaumu sana, kwani nilikuwa na akili za kijinga. Sikujua kama wanangu mnahitaji upendo na nafasi yangu. Nilikuwa nikisikiliza zaidi familia yangu na iliona iko sawa mara nyingi. Mama akanitafutia mwanamke ambaye nilimuoa na wakafurahi mimi kumuoa yule mwanamke, ila sijawahi kupata furaha kwenye hii ndoa yangu. Sijawahi kufurahia kabisa. Mimi na yule mwanamke hatujabahatika kupata mtoto hadi leo hii ninavyokuambia. Familia Recho hainitaki toka nimeoa. Huwa wananifukuza, hawataki hata kuniona. Sina furaha kabisa mimi. Furaha yangu ni pombe. Naona nikinywa na burudisha akili yangu. Nimepoteza thamani yangu sana mimi.
Huyo mzee aliinama na kulia. Basi Jafet alikuwa akimwangalia tu, kisha huyu mzee akamwambia Jafet,
Bora hata wewe umenifahamu kidogo. Huyo Luka ndo hanifahamu kabisa. Huwa hata nikimsogelea hataki kabisa kuwa karibu na mimi. Nimepoteza haki kwa watoto wangu sababu ya ujinga wangu. Roho inaniuma sana.
ni kweli kabisa huyu baba yake Jafet alikuwa akinywa konyagi kwa muda huu balaa, na ikiisha alikuwa akiagiza nyingine hadi Jafet alikuwa akimshangaa sana. Basi Jenifa na Monica walimtafuta sana Jafet na alikuwa akiwakatia simu kila walipokuwa wakimpigia, hadi muda wanakutana naye tayari ilikuwa ni saa 6 usiku. Do, Jafet, ulikuwa wapi? Tumekutafuta sana.
Ni kitu gani kimewafanya mnitafute sana?
Tulitaka kujua tu kuwa upo wapi. Kisha Jenifa akamsogelea karibu na kumwambia, Jafet, kiukweli nakupenda sana. Nimemtafuta hadi Monica aje kunisaidia kukutafuta wewe. Nahitaji kwenda kulala na wewe usiku huu. Jafet akamwangalia Jenifa na kumwambia,
Sikia Jeni, sihitaji damu yangu ipitie ulichopitia wewe na nilichopitia mimi. Nataka watoto wangu wawe ni watoto wenye furaha sana duniani.
unamaanisha nini?
Nimemaanisha hivyo ulivyoelewa wewe. Jeni, nilifanya ujinga, ndiyo sikatai, ila siwezi kurudia tena ujinga ambao nilishaufanya.
Sikuelewi Jafet, ina maana mimi unitaki tena? Unamtaka mwanamke gani sasa?
Namtaka Nuru. Ni Nuru tu ndiye ambaye namtaka.
Kisha Jafet akaondoka na kumwacha hapa Jenifa akiwa amesimama na Monica. Jafet akarudi hostel akitafakari sana mambo ambayo ameongea na baba yake, na aliona wazi kuwa ni kitu ambacho kinataka kutokea kwenye maisha yake.
Yaani wanataka historia ya maisha ijirudie kwangu? Hapana, kwa kweli sitakiwi kukubali hili. Mimi ndiye ninayetakiwa kumfanya mama yangu ampende Nuru. Nikirudi kijijini nitamweleza mama mambo yote aliyoyapata yeye asitaki ampate na Nuru, na mambo yaliyotupata sisi asitaki awapate wajukuu zake. Hii historia sikubali kabisa na haiwezi kujirudia katika maisha yangu. Mimi simpendi baba, na hata nikijilazimisha bado simpendi. Alafu nitaki na watoto wangu wasinipende mimi kweli? Hapana isee.
Katika moyo wa Jafet alishukuru kuongea na baba yake, maana amejifunza mambo mengi sana, ingawa baba yake aliondoka pale baa akiwa amelewa chakari kabisa. Jenifa alirudi na Monica na wakaanza kujadiliana suala la Jafet kwa ambavyo ameongea. Basi Monica akamwambia Jenifa, mimi nahisi huyu Jafet amezaa na huyo Nuru hapo kijijini. Hata mimi nimeanza kuhisi hivyo, ingawa yeye mwenyewe akiulizwa nakataa kabisa, ila nahisi hivyo, na kesho nitampigia simu mama Jafet na kumweleza haya. Sawa, fanya hivyo rafiki yangu. Mimi naona kama kumpenda Jafet ni kupoteza muda tu. Kwa nini usimpende mtu mwingine? Kipendacho roho Monica. Hivi unaona Jafet ana nini cha kunipa mimi? Jafet hana chochote pale alipo, ila mimi nampenda balaa hadi sijielewi kabisa, hata sijui cha kufanya. Natamani nikimaliza tu chuo nifunge ndoa na Jafet, ila sasa sijui nifanyeje. Najiona kabisa bila msaada wa mama Jafet hapa hata sitoboi. Basi Monica na Jenifa hapa walikuwa wakijadiliana tu namna ya kufanya kwa Jafet. Siku ya leo wakati Nuru akiwa anatoka na mwanawe kwa ajili ya kumpeleka shule, akapigiwa simu na Jafet na alifurahi sana na kuipokea kwa tabasamu zito.
Oh, nimekukumbuka sana Nuru wangu.
Hata mimi nimekukumbuka sana Jafet.
Unafanya nini muda huu?
Ndio tupo nje hapa na Neema nampeleka shule.
Wow, hebu nipe niongee naye maana nimemisi sana sauti yake.
Basi Nuru akampa simu mwanae Neema ili aweze kuongea na Jafet. Hapo Neema aliongea na Jafet. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, nimekukumbuka sana Neema wangu.
Na mimi nimekukumbuka sana baba. Mara mtoto Neema akapokonywa ile simu, na aliyempokonya Neema simu alikuwa ni mama yake Jafet, na moja kwa moja aliweka kwenye sikio lake. Huyo mama alimsikia Jafet sasa akimwambia Neema.
Usijali mwanangu, baba yako nitakuja siku si nyingi na tutaishi pamoja. Nakupenda sana mwanangu.
Mama Jafet akahamaki na kusema, Jafet! Hii simu ilikatika muda huo huo. Kisha mama Jafet akamshika mkono Nuru na kumuuliza, niambie ukweli Nuru, unataka kumaanisha nini hapa? Usinifiche kitu. Nimesikia kila kitu na nimesikia wazi kuwa aliyeongea ni Jafet. Nuru alimwangalia mama Jafet na kumwambia, sasa mama, unataka ukweli upi tena? Kwani ulioyasikia hujaweza kuyaamini? Je, utaamini nitakayokuambia mimi? Mama Jafet akachukia na kumzaba Nuru kibao. Basi Nuru akashika shavu lake kisha akamrushia Nuru ile simu na kuondoka zake. Mtoto mdogo Neema alimwangalia sana mama yake. Mama Jafet akachukia. Mtoto mdogo Neema alimwangalia sana mama yake na kumhurumia sana. Kisha akamuuliza, kwa nini unateseka hivi mama? Ni kwa nini wanakufanyia hivi mama yangu? Nuru akainama na kumwambia mwanawe, usijali, ukikua utaelewa mwanangu. Nuru aliongea hayo huku jicho lake moja likitoa chozi na kufanya mtoto wake amfute lile chozi. Kisha Nuru aliinuka na kuendelea na swala la kumpeleka Neema shule.
Kwa kweli Mama Jafet alipaniki sana. Alifika nyumbani kwake akiwa amepaniki mno, kisha akamuita mwanawe Martha ambaye alienda kumsikiliza. Hivi Martha, kuna kitu unajua kuhusu kaka yako na Nuru? Na huwa unanificha mimi? Hapana mama, sijui chochote. Niambie ukweli. Unajua nini kuhusu yule mtoto wa Nuru? Hili jambo ndio lilinifanya nipambane na Mama Nuru, na leo ndio nimeenda kupata ukweli wote. Ukweli upi mama? Ila bado siamini. Ngoja nimpigie Jafet simu. Yaani mwanangu Jafet licha ya malezi yote niliyompa anaweza kufanya jambo kinyume na mimi? Mama Jafet alishika simu yake na kuanza kumpigia simu Jafet. Ila hii simu haikupokelewa kabisa na kumfanya huyo mama achukie sana. Basi Martha akamuuliza vizuri mama yake. Kwani imekuwaje mama? Ni hivi, nimeondoka hapa asubuhi na kwenda kwa kina Nuru. Yaani machale amenicheza tu. Nimefika pale nimemkuta yule mtoto wa Nuru akiongea na simu. Nikampokonya na kusikiliza. Ni sauti ya kaka yako Jafet na anamuita yule mtoto kuwa ni mtoto wake. He, makubwa hayo mama jamani. Ndio hivyo mwanangu, kwa kweli sielewi kabisa mimi. Ngoja nitaongea na mjomba wako. Ni lazima tufanye jambo hapa. Bila ya hivi itakula kwangu. Siwezi kukubali kabisa kwa Jafet kuoa kwenye ile familia isiyojielewa kabisa. Yaani mama Jafet alionekana kuchukia sana kuliko maelezo ya kawaida. Kwa kweli Jafet hakutaka kuwasiliana na mama yake kutokana na hili ambalo limetokea, maana hakujua kama mama yake akimuuliza itakuwaje. Kwenye mida ya saa 2 usiku simu ya Jafet ikaanza kuita na aliona ni mama yake. Kiukweli hakutaka kupokea, ila kwa vile ni muda mwingi ameacha kuipokea, akaamua tu kuipokea na mama yake akaanza kuongea. Jafet, niambie ukweli tena, usinifiche kitu. Niambie ukweli wote.
Ukweli gani mama?
Niambie ukweli kama umezaa na Nuru au la. Ila jua kwamba ukisema umezaa na Nuru huna radhi na mimi kabisa, na kuanzia sasa mimi sio mama yako. Huyo huyo Nuru ndio mama yako na kila kitu kwako. Nadhani umenisikia na kunielewa. Haya, niambie ukweli, umezaa na Nuru au la?
Unajua mama, mambo mengine hata sio ya kuongea kwenye simu. Nikirudi nyumbani mimi nitaongea na wewe kila kitu.
Kila kitu nini? Unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia kuwa unampenda sana Nuru?
Hapana, sio hivyo mama.
Unataka kuniambia kuwa umezaa na Nuru? Yaani Jafet, mimi nihangaike na shule yako, nihangaike kukulipia ada, alafu wewe uende kuzaa shule? Unakumbuka ahadi yako kwangu? Nilisema sitaki wajukuu wa kuzaliwa nje ya ndoa na wewe ulikubali. Ahadi ni deni. Utakiukaje makubaliano ya mimi na wewe? Labda mimi sio mama yako. Nakwambia Jafet, mtafute mama yako mwingine. Hii simu ilikatika. Yaani Jafet akaona ni balaa kwa muda huu, basi ikabidi ampigie tena simu mama yake ili ambembeleze.
Mama sikia, mimi sina mahusiano na Nuru na hakuna kinachoendelea chochote kati yangu na Nuru. Mambo mengine nitakuja tuongee vizuri nikirudi likizo mama yangu. Tafadhali na kuomba kidogo. Haya mambo tafadhali na kuomba.
Kidogo haya maneno yalionekana kumridhisha mama yake Jafet, kwani kwa muda huu aliongea vizuri na mwanae na kuagana naye. Jafet hakupenda, ila hakuwa na namna, sababu hakutaka kumkosea mama yake kwa kipindi kama hiki. Leo mapema kabisa Monica na Jenifa walienda nyumbani kwa mama yake Jenifa ili kuongea naye, sababu Jenifa hakutaka tena kuongea na mama yake. Kwa kweli hata mama yake alifurahi sana kumwona Jenifa na alianza kumwelezea ambavyo alipata mimba yake. Mwanangu, sikuwa na maisha mimi, nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani tu kwenye nyumba ya Bwana Salim. Mambo mengi sana ya mkewe Bi Mariam nilikuwa nayafahamu na alikuwa akiongea na mimi. Nilipopata mimba yako, Bi Mariam aligundua kama nina mimba na nilipelekwa hospitali kwa lengo la kuitoa, na hapo hakujua kama ni ya mumewe, ila alisema ananitoa mimba sababu nimepata nikiwa kwenye nyumba yake. Nashukuru pale hospitali walinionea huruma na sikutolewa mimba. Kisha nikaacha kazi kwa Bwana Salim.
Ila nilimwambia kama nina mimba yake na akawa tayari kunilea. Ni kweli alinilea, kisha nikamkimbia hadi nilipokuzaa wewe, na aliendelea kulea tu huku akijua mwanawe anaitwa Jasmine. Aliposema nataka mtoto akaishi naye kwenye nyumba yake, nikaona hilo ni balaa, ndipo nilipokuficha mwanangu hadi leo. Naomba unisamee sana, nilikuwa natetea maisha yako mwanangu. Mama Jenifa alimuelezea mambo mengi sana mtoto wake, kiasi kwamba Jenifa alianza kumuelewa mama yake, kisha akamwambia, mwanangu, kitu ambacho mimi nitakushauri ni wewe kuwa na mume wako mwenyewe. Usithubutu kuchukua mwanaume wa mwenzio, hutokuja kumfurahia katika maisha, maana kuna kipindi utajutia. Sawa mama, nimekuelewa. Sasa hivi najihusisha na vijana tu, sitaki wanaume za watu. Roho inaniuma sana kugundua kuwa nimetembea na baba yangu mzazi, ila sina la kufanya, maji ndio yameshamwagika na hayazoleki kabisa. Basi wakakazana kuongea hapa, huku mama Jenifa akikazana kumwomba msamaha mtoto wake kwa jambo ambalo limetokea. Basi Jenifa alivyoondoka hapa na Monica akamwambia jambo ambalo yeye anahitaji kulifanya katika maisha yake. Yaani Monica, moyo wangu unaniambia kabisa kuwa Jafet ndiye mume wangu. Sasa utafanya nini? Na hutaki kwa sasa, na hakutaki kwa sasa. We, atanitaka tu. Yaani mimi atanitaka tu, nakwambia. Kuna jambo nitamfanyia na kuna mpango nimepanga na Gerard. Na Gerard? Ina maana umeanza kupanga mipango na Gerard dhidi ya Jafet? Wewe Gerard si ni mwanaume wako wewe? Alafu wewe Monica, kuna muda nitakuelezea mambo mengi sana. Ujue tuligombana eh? Ila nitakuelezea mambo mengi. Ila napenda na wewe unisaidie. Mimi lazima nifanye jambo na Jafet lazima awe wangu tu. Monica aliguna, ila ilibidi akubaliane tu na Jenifa, maana alishindwa yeye kupingana naye. Jioni ya leo Jafet aliitwa na mjomba wake na akaenda kuongea naye, ingawa alijua wazi kuwa ni mada za mama yake.
Jafet, leo nimekuitia jambo muhimu sana katika maisha yako.
Jafet alitulia kumsikiliza mjomba wake.
Katika maisha unaambiwa kuwa kosea vyote, ila usikosee kuoa kabisa katika maisha yako, kwani utakayemuoa ndiye atakayekuja kuathiri familia yako. Ipo hivi Jafet, kisayansi wanasema mtoto huwa anarithi 75% ya akili kutoka kwa mama yake. Sasa kama umeoa mwanamke mwenda wazimu, je, unategemea nini kwa watoto wako? Watakuwa ni vilaza wote hadi utajuta. Ila ukioa mwanamke mwenye uelewa na akili timamu, basi atakuzalia watoto wazuri na wenye akili. Kwanza ni furaha kwako. Sasa narudi kwenye upande mwingine.
Jafet alitulia tu akimsikiliza mjomba wake.
Sasa unadhani wanawake wa kule kijijini wana akili timamu hata uzae nao watoto mwanangu? Alafu mtoto wa ndani ya ndoa ni mtamu sana kuliko mtoto wa nje ya ndoa. Mimi ahadi yangu kwako iko pale pale. Ukimuoa Monica, nipo tayari kugharamika kwa chochote kile na kazi nitakutafutia mpwe wangu. Ila ukijipa kiburi na kwenda kuoa takataka zingine, hapo utajijua mwenyewe. Nimeichunguza akili ya Monica na nimeona ni mwanamke anayefaa. Sawa mjomba, nimekusikia na nimekuelewa. Kama umenielewa, naomba ufanyie kazi maneno yangu. Usijali mjomba, mimi nimeelewa na nitafanyia kazi hayo ulioniambia.
Basi mjomba alifurahi sana kuona Jafet amemuelewa. Yaani yeye hakutaka kujua ukweli kuhusu Nuru, ila bado alikuwa anamuelezea tu umuhimu wa kumuoa Monica. Jafet alirudi hostel huku akiongea peke yake njia nzima.
Hivi hawa wanaitambua akili ya Nuru? Kwani mtu kufika chuo ndio inaonyesha kuwa ana akili? Mbona mama hajafika chuo ila ametuzaa sisi na tuna akili? Akili ya Nuru wanaifahamu vizuri hawa. Kwanza akili ya mtu haipimwi darasani tu. Naamini Nuru ana akili sana na ndiye mwanamke anayenifaa mimi. Hivi hawa wanataka kitu gani kwangu? Kwa nini wananipangia maisha? Lakini nachukia sana mimi.
Mara simu ya Jafet ikaanza kuita. Akaichukua na kuangalia, akaona naipiga ni Nuru. Basi akapokea na kuongea na ile simu. Jafet, mama yako alifika na kumpokonya Neema simu.
Nilihisi tu, ndio maana nikakata hiyo simu.
Alichukia sana na akanipiga kibao.
Du, pole sana kipenzi.
Ila ni kwa nini Jafet usimweleze ukweli mama yako? Kwa nini ananionea mimi?
Nuru, nipo kwenye mtihani mzito sana. Natakiwa kuchagua kati yako wewe na mama yangu. Nadhani unajua ambavyo ni ngumu kufanya hivyo, ila Nuru, tupo pamoja na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Usijali kitu kipenzi.
Nuru alionekana kuridhika na haya maneno ya Jafet, basi aliongea naye na kuagana naye vizuri tu. Jafet alifika zake hosteli kwa huu muda na moja kwa moja aliamua kwenda kulala tu, kwani hakuwa na sababu zingine za kuendelea kuwaza kuhusu mambo yaliyoendelea kwake. Jafet akiwa kwenye usingizi mzito sana, alihisi kama akipapaswa katika mwili wake na alijihisi kuwa anaota hadi pale aliposhtuka na kugundua kuwa sio ndoto, kwani alimkuta Jenifa ndiye aliyekuwa akimpapasa. Unadhani nini kitaendelea? Endelea kufuatilia sehemu inayofuata.